Yes bana, ni Umoja TV, tuko na Dulla Makabila. Bana, ni aje?
Kama gawa niambie.
Full.
Yanga yanga mwanangu.
Ongea kwanza.
Da ina no mwanangu.
E bana, Dulla Makabila, umepata platform nzuri ya kuperform kwenye Bagamoyo Festival. Ni jukwaa ambalo linakutanisha nchi mbalimbali.
Yeah.
Ina maana kwamba mziki wako sasa unaenda unazidi kusambaa mataifa mengine pia nje ya Afrika.
Yeah.
Hebu tuambie ulipopata taarifa kwanza, ulijiandaaje na ulijisikiaje?
Kwanza nilishtuka, cha kwanza nilishtuka. Alafu nikaamini kwamba mimi ni mkubwa sasa. Unajua kuna vitu vikitokeaga mimi mwenyewe najua kabisa umeona sifanani na yoyote. Kwa hiyo ni nafasi yangu mimi kupigania muziki kwa nafasi nilikuwa nayo kuweza kufika pale. Kwa hiyo nilivyoambiwa kwamba nahitajika, kwanza nilikashtuka, alafu nikafurahi, alafu nikatoa hofu, nikavaa ujasiri kwamba mpaka wamenichagua, wasanii tuko wengi, mpaka wamenichagua, maana wanaamini kabisa kama naweza kuwakilisha vizuri kwenye sekta ya Singeli. Kwa hiyo nikaamua tu nije kufanya na nimefurahi sana. Yeah.
Hebu tuambie, naona kama una zaidi ya miezi 4 hivi haujachia ngoma baada ya kufanya ngoma ya Dua, kweli?
Nilitoa nyimbo ya Waongo, ndio ilikuwa nyimbo yangu ya mwisho.
Ah, Waongo.
Akaja matamasha ya Wasafi Festival na nini, nikajikuta nakosa muda kuingia studio nini, muda mwingine tunafanya mazoezi kwa ajili ya kuperform na nini. Kwa hiyo show ziliongozana, tunasubiri nimalizia da, baada ya hapo niendelee na vitu vingine, lakini naamini kabisa kabla ya mwezi kuisha nitatoa nyimbo nyingine.
Yeah. Okay, uliachia ile Dua afu baadaye ikaja Waongo, lakini katika nyimbo hizi zimekuwa na maneno mengi sana ya Kiswahili mle ndani. Mfano tukizungumzia nyimbo ya Dua, ulipiga vijembe sana ukatagi mule watu. Hebu tuambie kuna chochote ambacho kiliendelea hapo katikati ambacho pengine hatukikijua, pengine watu walimind na nini, washikaji ulio watagi moja kwa moja?
Baadhi walimind, lakini baadaye walikuja wakaelewa kwamba ni sanaa tu. Sawa, sio kwamba nina chuki na mtu ninapomweka mle kwenye nyimbo, hamna, ila ni katika tu kutafuta namna ya kitu kizuri na nini, sababu kuna matukio yanatokea, yale matukio kaja ukayaweka kwenye nyimbo unapata kitu kizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa sababu tu ya kufurahisha watu, haikuwa kwa nia mbaya.
Yeye ulifanya utata sana mle ndani.
Ilikuwa hatari sana, ngoma ni kali kiukweli. Nilifurahi sana na watu walipokea nyimbo zangu zote mbili. Mapokezi yake yalikuwa makubwa.
Kuna moja ya mistari umeandika kwamba mule ndani na hii verse ya mwisho kwamba ukiinama unataka sijui maji ya kisima, ukiinuka sijui unatetema mwili mzima. Yale maneno ulikuwa unamaanisha nini?
Wakiinama wanatamani maji ya kisima, wakiinuka natetemeka mwili mzima, wetetema mwili mzima.
Uliua sana.
Ukiinama si unatamani maji ya kisima. Maji ya kisima unajua baridi. Kwa hiyo unainama ushatamani unayakoga, afu ukiinuka sasa we baridi baridi linakutesa.
Baridi baridi fulani.
Kwa hiyo hicho ndicho kinamaanisha, sikuwa na nia mbaya yote. Yeah.
Eh bana, 2019 umefanya show nyingi sana kwenye jukwaa la Wasafi Festival.
Yeah.
Hebu tuzungumzie wewe mwenyewe ume experience nini? Umekuwa kwenye majukwaa makubwa na umefanya show nyingi sana. Kuna chochote ambacho kimebadilika mbali na hapo umekutana na mashabiki zako wa sehemu tofauti tofauti ambao ilikuwa sio rahisi, labda Dulla kama Dulla uende zako sehemu afu kusanye ile umati wote wewe peke yako kwenye show yako, na hisi umeongeza kitu na vitu vingi umejifunza zaidi. Hebu share na sisi.
Kwanza kabisa nimekomaa kwenye stage. Yani unavyoambiwa anatoka Lavalava, anafuata Mbosso, anakuja Rayvanny, anakuja Diamond. Sio kitu kidogo bro. Alafu na wewe upande uamshe. Kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kwanza Wasafi Festival ni jukwaa ambalo limenikomaza cha kwanza. Limenitengenezea mazingira ya kuwa na plan B. Kuna muda inaenda unajikuta kama umefeli hivi baadhi ya vitu. Lakini unakaa unasema kwamba haiwezekani. Hiki kimefeli, nitarekebisha hiki, sawa, ili show yangu iwe kali. Kwa hiyo nimefurahi ile jukwaa limenikomaza. Yeah.
Hebu tuambie nini kinaendelea Wasafi Festival, tunaona kama imelegea legea hivi na wewe tunajua huko pale ndani. Hebu tueleze kuna nini ambacho kinaendelea? Ni kwamba kweli wamekwama au shida nini?
Wasafi Festival haijawahi kukwama wala haiwezi kulegea. Yaani hilo kwanza ulijue. Ukiona wewe unaona inalegea ujue haupo kwenye dunia hiyo, ila kwa mtu ambaye anaifuatilia Wasafi au anafuatilia tamasha la Wasafi, anapokusikia unaongea hivyo lazima anaweza hata kukuzuru. Hususan mimi umenikwaza kuniambia hivyo, kwa sababu mimi Wasafi naipenda na ni familia yangu, naweza kusema hivyo. Sasa Wasafi kama Wasafi, Wasafi kama Wasafi wana mapenzi yao, kuna watu wana mapenzi na Wasafi, kuna watu wana mapenzi hawana mapenzi na Wasafi. Kwa hiyo si vizuri sana kuzungumzia hivyo vitu, lakini mimi ninavyojua kwamba Wasafi bado ipo na tamasha Wasafi Festival bado lina nguvu vile vile, kwa sababu mimi leo unavyoniambia kwamba Singeli imekufa au Singeli haina nguvu, haupo kwenye dunia ya Singeli, ila kuna mtu anakaa anasubiri Sholo Mwamba atoe nyimbo, anasubiri Manifongo au Dulla Makabila atoe nyimbo. Kwa hiyo yule anajua kabisa nyimbo ya mwisho kutoka nyimbo fulani.
Kwa hiyo hivyo yani.
Sasa inasemekana Harmonize baada ya kujiengua ni kama kaleta mshtuko fulani hivi, mambo baadhi walivyokuwa wamepangilia kwamba hajaenda sawa. Alafu kitu kingine, we kama Dulla Makabila, najua we ni familia ya Wasafi.
Yeah.
Swala la Harmonize kujiengua Wasafi, kwa we binafsi ulivyosikia ile imekuingiaje au una picha gani ambayo uko nayo kichwani?
Mimi sijajihisi chochote, sijajisikia vibaya, sijajisikia vizuri. Yaani ni kawaida tu. Yaani kwa upande wangu ni kawaida. Alafu si vizuri sana kumuongelea mtu kwa sababu Hamo mimi brother yangu, sawa alikadhalika pia Wasafi pia ni familia yangu. Sina ubaya na yoyote na au maswali unayoniuliza sio size yangu. Yaani mimi sawa sawa niko darasa la 5 naletea mtihani wa form 4 blaza. Yaani ni sawa sana kunikatili. Na hisi hapa ningekupa namba ya Fela ukamtafuta au maswali angejibu vizuri tu. Yeah.
Hebu tuambie bana, wewe sasa hivi uko kwenye game kwa muda na muziki umekuwa ukiendeshwa kwa kiki sana, au Watanzania tumezoea kufanya kitu kwa kutengeneza skendo. Kumekuwa na mapicha mengi yanatokea, mtu akitaka kufanya ngoma mpaka yani atengeneze kitu fulani cha kutengeneza kiki. Unaona? We kama Dulla Makabila, swala kama hili unachukuliaje? Sasa nyewe waimba singeli mmekuwa na vijembe sana. Unajua mtu akitoa nyimbo lazima mdisi fulani, akiwa kwenye interview anafanya vitu fulani kwa kumsema fulani.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.